Kadiri mshale wa saa unavyogonga ndivyo dakika zinazidi kuhesabika na muda unazidi kusonga mbele, wananchi kuweza kufanya maamuzi ya kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Ni saa kadhaa kuanzia sasa, wananchi wanatarajiwa kupanga foleni katika vituo walivyojiandikisha ili kufanya maamuzi ya mwisho. Maandalizi ya uchaguzi huo nayo yamepamba moto.
Kwa hiyo wanakata tu tatu, moja, mbili, tatu. Kwa hiyo bado zitabaki nane.
Mkoani Tabora, mratibu wa uchaguzi huo wa serikali za mitaa anasema kuwa jumla ya vituo 4361 tayari vimepatiwa vifaa vya kufanikisha shughuli ya uchaguzi, ambapo zaidi ya masanduku ya kupigia kura 17,000 yamekwisha sambazwa kwenye vituo hivyo.
Taratibu zote na maandalizi yote yamekamilika. Vifaa vyote ambavyo vinastahili kuwepo katika vituo vyote vipo.
Huko wilaya ya Kishapu mambo ni yale yale. Jumla ya vituo vya kupigia kura katika vijiji na vitongoji vipatavyo 660 vipo tayari, huku baadhi ya wananchi wakibainisha walivyojiandaa kushiriki uchaguzi huo.
Wakachague viongozi wanaohitaji, wasipotoka ndio kurudisha nyuma gurudumu la maendeleo la taifa.
Nitakwenda kufanya uchaguzi na nitamchagua kiongozi ambaye nafikiri ananifaa na sitaangalia chama.
Tunapoenda kufanya uchaguzi, tunataka wale wawakilishi ambao watapelekea zile changamoto ambazo tuko nazo katika ngazi zetu za vijiji.
Ili kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma katika kutekeleza haki yake ya msingi, hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francisco iliyoko wilayani Kilombero mkoani Morogoro imekabidhi magari matano yatakayotumika kubeba wazee pamoja na wagonjwa watakaoshiriki katika kupiga kura ili kuwezesha watu wote kushiriki katika shughuli hiyo.
Lakini magari mengine matano tunayakabidhi kwa serikali. Tumeshafanya mawasiliano na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ayachukue yale magari. Haya magari yatatumika kwa ajili ya kuwasaidia wazee ambao walitamani kwenda kupiga kura lakini wanashindwa kulingana na umri wao. Watachukuliwa wale wazee na watarudishwa.
Huku halmashauri ya wilaya Ileje nako maandalizi yote yamekwisha kamilika na vifaa vyote vitakavyotumika katika uchaguzi huo vimeshafikishwa katika vituo vyote 330 ndani ya halmashauri hiyo. Katika mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa wamewahakikishia wapiga kura kuhusu kujipanga katika vituo vyao. Huko mkoani Mbeya, msimamizi wa uchaguzi John Nchimbi amewataka wasimamizi ngazi ya mitaa, kata na makarani kutenda haki ili kuepusha malalamiko yanayoweza kuleta uvunjifu wa amani. Kwa upande wa jeshi la polisi, wao wameahidi kuimarisha ulinzi na usalama ili kuhakikisha mazingira ya amani na utulivu yanatawala.
Jeshi la Polisi lingependa kuhakikishia wananchi kwamba limejipanga vizuri ili kuhakikisha upigaji kura unafanyika katika mazingira ya amani, utulivu na usalama.
Uchaguzi wa serikali za mitaa hufanyika kila baada ya miaka 5. Huu ni uchaguzi wa 7 tangu kuanza kufanyika hapa nchini. Ramadhan Tua, Azam News.